Na kubwa zaidi hapa tunakwenda kutazama maandamano ya kule nchini Venezuela baada ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi, na tunaona rais wa taifa hilo Maduro ameweza kushinda kwa asilimia 51.2. Na moja kwa moja sasa hapa katika laini yetu ya simu niko na mchambuzi wa masuala ya siasa za Afrika na kimataifa. Karibu sana, tuanze kuangazia hiki kinachoendelea Venezuela.
Asante sana ndugu mtangazaji, lakini kifupi ni kwamba kama ulivyozungumza kwamba tumeshuhudia maandamano makubwa yamefanyika ndani ya siku hizi mbili ndani ya taifa la Venezuela, taifa la kijamaa, taifa ambalo halijawahi hata siku moja kuwa chini ya sera ama siasa za kimagharibi, labda miaka ya nyuma kidogo. Lakini kifupi ni kwamba tangu tunavyofahamu Venezuela imepata umaarufu mkubwa kipindi cha utawala wa Hugo Chavez ambaye mwisho wa siku ndo akaja akamkabidhi kijiti huyu wa sasa hivi ambaye tunamzungumzia ambaye ni Nicolas Maduro. Hatujawahi kushuhudia siasa zozote zile ambazo zimekuwa zikifuatwa mlengwa wa watu wa magharibi, na mara nyingi sana siasa za Venezuela ni siasa ambazo zimekuwa zikifuata mlengwa wa mashariki, kwa maana kwamba anazungumzia upande wa Urusi, anazungumzia upande wa China pia ndo washirika wake wakubwa, upande wa Iran ndo washirika wake wakubwa, kidogo na Cuba pia. Kwa hiyo hata kukua kwake na kusimama kwake Venezuela ni nchi ambayo imewahi kusaidia kwa asilimia kubwa sana na upande wa mashariki mwa dunia, lakini sio upande wa magharibi. Lakini maandamano haya ambayo yametokea ndani ya Venezuela sio mara ya kwanza, na imekuwa ni maandamano ya kipindi kirefu sana, ambapo mwanzoni kabisa na pia sio tu maandamano, tumeshuhudia pia mpaka majaribio ya mapinduzi, majaribio kutaka kumuua pia Nicolas Maduro. Sasa amefanya majaribio zaidi ya 9 ya kuuawa na mengine ya hivi karibuni tu, kwamba sababu kubwa ambayo amekuwa akizungumza Nicolas Maduro ni kwamba maandamano mengi ambayo amekuwa akifanyika ndani ya taifa lake basi amekuwa akifadhiliwa na taifa la Marekani ama na watu wa magharibi, sana sana Marekani. Lakini pia vile vile amekuwa akilaumu sana kwamba Marekani amekuwa akitumia mawakala mbalimbali, amekuwa akitumia upinzani ili kuweza kumuondoa madarakani yeye kama yeye ambaye ni Nicolas Maduro. Lakini pia vile vile utakumbuka ya kwamba hata hivi vyama vina vya hivi ambavyo vimeungana, vyama ambavyo vya kina Edmundo Gonzalez huyu ambaye ndio mpinzani wake mkubwa, ambaye vyama vya upinzani ndani ya Venezuela viliamua kuungana dhidi ya chama tawala ambao kipo madarakani cha Nicolas Maduro. Na duru ya mwanzo kabisa, matokeo ya mwanzo kabisa yanaonyesha wazi kabisa kwamba upinzani ungeshinda kwa asilimia 72.2. Ndio shida imeanzia hapo kwamba yale kura zile za maoni za mwanzo kabisa kulingana na tafiti mbalimbali kwamba pengine wakina Edmundo Gonzalez angeweza kushinda kwa asilimia 73.2, ndivyo ilivyokuwa inaonyesha. Na pia vile vile upinzani ulikuwa na matumaini makubwa kwamba kwa harakati za kipindi kirefu zilizotaka kumng'oa Nicolas Maduro tangu mwaka 2013, 2016, 2018 na 2000 na hivi tunavyozungumza kwamba waliamini kwamba kipindi hiki ni kipindi ambacho pengine wangeweza kushinda dhidi ya Nicolas Maduro, lakini mchezo kimeshindikana. Na pia vile vile tumeona taifa hilo ambalo lina siasa kidogo za mlengo wa kushoto, siasa za kijamaa ama linaongozwa kijamaa zaidi, kwa maana kwamba Venezuela hawezi kuitofautisha na taifa la Urusi na wewe pia kuitofautisha na taifa la hata Korea Kaskazini pia, maana hao ndio wadau wake wakubwa, na taifa pia la Irani, maana hao ndio wadau wake wakubwa, na kidogo na Cuba pia. Kwa hiyo ni taifa ambalo haliamini sana katika siasa hizi ambazo tutazifanya huko Afrika. Ni taifa ambalo inaamini sana katika mambo ya ujamaa zaidi, hawaamini katika mambo ya ubepari, sababu wanaamini ubepari ni unyonyaji, kwamba hawezi kuruhusu ubepari ama ubeberu uweze kutawala ndani ya Venezuela, sababu wanaona ni unyonyaji. Lakini pia vile sasa kwamba tuhuma nyingi zimeelekezwa kwa upande wa Marekani na chama cha Nicolas Maduro mwenyewe kimekuwa kikilaumu sana sana Marekani kwamba ndio imekuwa ikisababisha vurugu na maandamano ndani ya taifa hilo. Na hata huyu kiongozi mwenyewe huyu wa Edmundo Gonzalez ni kiongozi ambaye pia amekuwa akipewa support na kuungwa mkono kwa asilimia kubwa na upande wa Marekani na sio vinginevyo. Na hii imekuwa sababu kubwa kwamba pengine wanamchukua kama ni kiongozi ambaye ni kibaraka, kama ni kiongozi ambaye hawezi kumkabidhi nchi kirahisi rahisi. Na pia vile vile lile taifa la Venezuela sio taifa la kidemokrasia, na ufahamu viongozi kama akina Nicolas Maduro hata alikuwa aliyepita, namzungumzia Hugo Chavez mwenyewe, tulikuwa tunamuita ni mtata na jemedari wa siasa za magharibi. Maduro mwenyewe kwa sio mtu wa kawaida, ni mtu ambaye amekuwa pia akikosoa vikali sana na upande wa Hugo Chavez.
ambaye tamani ni shujaa wa itikadi za ujamaa mpaka kifo kilipomchukua mwaka 2013. Watu wenye imani isiyoyumba na falsafa zote za mlengo wa kushoto. Kwa hiyo Hugo Chavez mwenyewe alivyoondoka ndo kaingia Nicolas Maduro. Kwa hiyo Nicolas Maduro anaendeleza kile kile ambacho amekuwa akifanya Hugo Chavez kipindi cha uongozi wake miaka hiyo. Kwa maana ni kwamba haya maandamano tumeona picha mbalimbali za mabango mbalimbali, masanamu mbalimbali ya kiongozi wao, mtangulizi wao, namzungumzia Nicolas Hugo Chavez ameng'olewa. Tumeona pia masanamu yameangushwa na baadhi ya majumba kumbukumbu za Hugo Chavez zimechomwa moto. Kwa hiyo ni vurugu kubwa ambayo imetokea, lakini pia tunaona mpaka hivi ninavyozungumza nawe ndugu mtangazaji, fahamu tu kwamba polisi wametapakaa, wanajeshi wametapakaa maeneo mengi sana, na taratibu wameendelea kudhibiti maandamano hayo ambao wananchi wamekuwa na hasira kali, ambao wanataka Nicolas Maduro ang'oke, aondoke madarakani. Malalamiko yao makubwa wanasema kwamba uchaguzi kwa uchaguzi ambao ulikuwa ni wa uongo, uchaguzi ambao ulikuwa hujafuata taratibu za kidemokrasia, uchaguzi ambao ulikuwa sio wa kweli na haki. Kwa hiyo wanaamini kwamba kuna uwizi umefanyika mkubwa katika uchaguzi huo, kwa maana kwamba baadhi ya maeneo kama wanasema katika vituo karibia wanasema karibia vituo karibia 30,000 hivi, 30,000 hivi ambavyo kura hazikuweza kuhesabiwa, ambavyo vituo hivyo vingehesabiwa huenda basi huyu mpinzani Edmundo Gonzalez angeweza kuchukua kijiti ameweza kushinda kuongoza taifa. Kwa hiyo wanasema kwamba kuna udanganyifu umefanyika na kuna kura ambazo hazijahesabiwa. Kwa hiyo wanachukulia kwamba ni uchaguzi ambao sio wa kweli na haki, na hawaamini kwamba kama Nicolas Maduro anaweza kweli akashinda kihaki pasipo kufanya tuhuma. Kwa hiyo kifupi ni kwamba nadhani pia hasira hizi za maandamano za raia wa Venezuela ni pia pamoja na maisha magumu ambayo yamekuwa yakiyakumba mataifa mengi ya Amerika Kusini. Tumeshuhudia pia Argentina pia na maeneo mengine kote huko, maisha magumu ya vijana Afrika ama Amerika ya Kusini inasababisha pia kuwa na hasira sana, pia kuhitaji zaidi mabadiliko, kitu ambacho ni kigumu kwa Nicolas Maduro kutoka madarakani, sababu kumbuka ni kiongozi ambaye ana msimamo usio wa kawaida dhidi ya watu wa Magharibi, ana msimamo usio wa kawaida dhidi ya watu wa Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo ni mtu ambaye hawezi kubali kirahisi rahisi. Na hayo maandamano ndugu mtangazaji, wewe asikie tu, lakini sidhani kama wanaweza akafikia hatua ya kuweza kumng'oa madarakani Nicolas Maduro, na sidhani kama Nicolas Maduro yuko tayari kuachia ngazi. Sidhani, ni mbishi na ni mtata, na kama walivyo watangulizi wake, kwa hawezi kubali kirahisi kwamba eti aweze kung'atuka ama kubadilisha matokeo ama kutangaza kwamba amekubali aisha. Hawezi. Tayari marafiki zake Urusi tayari, ukiona Irani tayari, Korea Kaskazini tayari, Cuba, mataifa mengine wameshampongeza kwa China wamempongeza kwa ushindi huo. Kwa hiyo aina hiyo ya maandamano imekuwa ni kawaida kwa taifa hilo. Maana hatujajua labda pengine huenda yakaendelea zaidi, na kiongozi huyo ambaye ni Edmundo Gonzalez amekuwa akiandaa maandamano kila kukicha, lakini bado hatujaona mafanikio yote. Tumeona kauli pia ambayo amezungumza Donald Trump, ambaye Marekani imekuwa ikituhumiwa na imekuwa ikituma makachero na majasusi mbalimbali ndani ya Venezuela kwa ajili ya kumuondoa Maduro, lakini bado pia imeshindikana. Kwa hiyo ndicho ambacho kinaendelea huko nchini Venezuela, lakini tuone labda, tuombe labda Mungu aweze kuwasaidia aweze kurudi katika utulivu, lakini sijui kama wataweza kutulia, maana kipindi chote cha ambacho amekuwa madarakani Maduro amekuwa kuongoza nchi hiyo kwa shida, kwa maandamano, kwa migomo, mpaka imefika hatua imebidi sa Urusi na China na Irani waingilie kati kuweza kumsaidia. Na pia nafahamu kwamba hata hivi ambavyo shida imeibuka, ni wazi kabisa kwamba Urusi na China lazima wataenda kumsaidia pale kama walivyomsaidia mwaka 2008 na miaka mingine iliyopita, sababu huyu ndo mshirika wao wa karibu, wanamlinda kwa madai ya kwamba serikali ya Marekani imekuwa mbioni, inataka kuweka vibaraka pale Venezuela ili waweze kuiba mafuta. Na kauli ambayo amezungumza Trump juzi amesema kwamba ningekuwa madarakani Nicolas Maduro tungeshamuondoa na tungechukua na mafuta. Utakumbuka pia kwamba taifa la Venezuela ndo taifa ambalo linaongoza kwa kuwa na akiba ama hazina kubwa ya mafuta ulimwenguni. Kwa hiyo na shida kubwa ambayo Marekani na Umoja wa Ulaya wanahitaji yale mafuta ya pale, yatawasaidia sana sana katika viwanda vyao, katika uchumi wao, lakini pia katika kukua kwa dola. Maana utakumbuka pia vile kwamba Maduro ama Venezuela mafuta yake anafanya biashara na China, anafanya biashara na Iran, anafanya biashara na Urusi, mataifa mengine, lakini sio Marekani. Kwa hiyo Marekani imekuwa ikitumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba wanamuweka mpinzani pale Venezuela ili waweze basi kuchukua hayo mafuta. Ndio tuhuma ambazo wamekuwa wakiziaddress ama walikuwa wakizungumza chama tawala kwa kipindi kirefu. Ndugu mtangazaji.
Mimi ni kushukuru sana kwa yote hayo ambayo umeweza kutueleza ndani ya kipindi cha Mseto leo, na bila shaka tuendelee kusubiri nini kitatokea au hatua gani itafuata baada ya maandamano.
Asante. Kwa kumalizia tu ni kwamba maandamano ya aina hiyo ndani ya Venezuela tutegemee na yataendelea kuwepo kwa kipindi kirefu, lakini serikali ambayo pia sio serikali kwamba inaweza kuwasikiliza waandamanaji sana, kwa sababu hakuna kipindi ambacho Nicolas Maduro aliweza kushinda bila kuwa na maandamano, bila kuwa na upinzani. Lakini pia vile vile nadhani hali ngumu ya maisha na baadhi ya changamoto ambazo zinakabili Venezuela zimesababisha pia hasira kuwa kubwa sana dhidi yake. Lakini ni wazi kwamba ni vita tu kati ya Marekani na watu wa Mashariki, kati ya lengo la Marekani kutaka kuongeza ama kupachika vibaraka katika mataifa ambayo yana idadi kubwa ama akiba kubwa ya mafuta ulimwenguni, ili aweze pia kufanya mambo yake kama inavyotakiwa. Ni wazi kama ni vita. Kwa usiangalie kama kuna waandamanaji pale ni Marekani yupo, labda tunafahamu sababu tunafuata kwamba Marekani yuko.